Asante sana, asante sana. Habari ya saizi ya? Ya, mimi nafikiri kwa upande wetu kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza mechi yetu salama kama ambavyo tulivyosema jamani, tulikuwa tuna ratiba ngumu ndani ya siku 10 mechi nne, lakini alhamdulillah tumekwisha maliza tatu nao tumebakiza moja ambayo ni mechi ya KMC. Ya, na siku zote nasema kwamba sisi Simba tunaga mechi rahisi, mechi zetu zote kwetu sisi zote ni ngumu, lakini tunatambua ugumu wa mechi zote ambazo ziko mbele yetu sisi. Kwa hiyo tunahakikisha kupambana na ugumu wa gemu hizi kuhakikisha tunapata matokeo. Kwetu kitu kizuri ni kwamba wachezaji wote wako kambini na hatuna injury. Mchezaji ambaye ni injury mpaka sasa hivi ni mmoja, ni Mzamiru tu ndio ambaye hayuko kwenye kikosi, lakini wachezaji wote ambao walikuwa injury kama Shemaloni tayari kishaingia kwenye kikosi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, uwepo wa wachezaji wetu kuwa vizuri wote kambini inatupa picha nzuri kabisa katika mchezo wa kesho kuweza kufanya vizuri na kutoka na alama tatu ambazo ni muhimu kwetu sisi.
Shukrani sana mwalimu. KMC wako nafasi ya 12, nafasi ambayo sio nzuri sana. Nafikiri kesho mashabiki wa Simba watarajia mchezo wa namna gani?
Ya, nafikiri watarajia mchezo mgumu, mchezo mgumu sana kwa sababu tuko katika dimba la KMC nyumbani kwao, ambao Simba tuko ugenini. KMC amekuwa na matokeo mabovu, hakuwa hana matokeo mazuri, lakini ana timu nzuri sana pamoja kwamba ana matokeo magumu. Tuko katika uwanja wa nyumbani kwao na wako katika nafasi ambayo sio nzuri. Kwa hiyo na imani kabisa hawatokubali kuweza kupoteza mchezo wa kesho. Hiyo inaleta picha kabisa kwamba mechi ya kesho itakuwa ni mechi ngumu sana, lakini tumesema kwamba pamoja na ugumu wao na nyumbani kwao tumejiandaa kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana.
Asante coach, naitwa Steve Kigora natokea TBC. Maswali mawili. Swali langu la kwanza, tumeona tangu mmeanza mgogoro wenu mechi ya kwanza mechi hadi mechi ya tatu, kila mechi mnabadilika, licha ya kubadilisha wachezaji, ila kimchezaji ndani kwenye pitch tunaona matokeo mnapata alama tatu, lakini pia mchezaji mmoja mmoja tunaona mabadiliko makubwa sana, hasa Joshua Mutale na baadhi ya wachezaji. Kama walimu mnanufaika kiasi gani hasa kwenye kipindi kama hichi ambacho interval ya muda ni mdogo sana kwenye kila mechi? Swali langu la pili, falsafa yenu ya Simba na KMC naona tofauti kubwa sana. Watu tunapenda
Ya, ni kweli. Cha kwanza, swali la kwanza kabisa kwetu sisi imekuwa ni faraja kwa sababu ukiangalia game tulizocheza za kwanza baada ya mashindano ya kimataifa tulikuwa tuna fatiki ilikuwa kubwa na wachezaji wengine walikuwa ni wagonjwa, lakini tulivyoendelea kukaa kambini, game zilivyokuja, wachezaji kidogo wameweza kupata mapumziko na hata performance imekuwa iko vizuri kabisa. Rotation imesaidia, ukiangalia Joshua amerudi kwenye form nzuri kabisa, lakini vile vile ukiangalia game iliyopita mtu kama Okejepha kacheza katika kiwango kizuri kabisa. Kwa hiyo rotation imekuwa ikitusaidia. Kwetu sisi ni nzuri kwa sababu tuna mechi nyingi, wingi wa wachezaji unaongezeka katika rotation. Kwetu sisi ni nzuri sana. Lakini cha mwisho kabisa ambacho amesema tunakutana na KMC ni timu ambayo inacheza mpira. Nimekwambia wana timu nzuri sana. Kwa hiyo na imani kabisa kutoka kuna burudani ya kutosha kabisa na nzuri kesho. Na imani kabisa kutakuwa kuna burudani na nzuri ya kutosha katika mechi ya kesho dhidi ya KMC.
Mimi naitwa Aziz Kimada.
KMC wamebadilisha benchi la ufundi lakini hawajaleta mwalimu mpya. Ina maana mwalimu aliyekuwepo alikuwepo katika timu. Kwa hiyo mimi na imani kabisa hakutakuwa kuna mabadiliko sana ya uchezaji wa KMC kwa sababu mwalimu ni mtu ambaye alikuwa katika timu toka timu ilivyokuwepo. Kwa hiyo sisi haiwezi kutupa ugumu kwa sababu tunaelewa KMC wanavyocheza na wao wanatuelewa. Mimi na imani kabisa kutakuwa kuna mechi nzuri kesho. Ya, ugumu wa kwanza ni jinsi ya kuiandaa timu kwa sababu unapotoka kwenye mechi kila baada ya siku 2 una mechi, kwa hiyo benchi la ufundi unapata tabu jinsi gani ya kuiandaa timu katika mechi inayokuja kwa sababu huna muda, utamaliza mechi leo, utafanya recovery siku inayofuata and then siku inayofuata uiandae game timu kwa ajili ya mechi ijayo. Kwa hiyo ugumu ni muda mfupi wa kuiandaa timu. Lakini kitu kizuri kwetu sisi ni rotation kwamba tumeongezeka wachezaji na rotation imekuwa ikifanyika na tumekuwa tunafanya vizuri.
Swali la mwisho, kocha zungumza na mashabiki wa Simba kuwakaribisha.
Ya, kiukweli mimi kwanza na niwapongeze mashabiki wetu wa Simba na niwashukuru kwa kile ambacho wamekifanya. Wamekuwa ni watu muhimu sana kwetu sisi na wamekuwa wakifuata kila sehemu ambako tunapokwenda. Kwa hiyo mimi niwaombe tunacheza kesho mechi ya nne ambayo ni mechi yetu ya mwisho wa kiporo.
Kama tulivyoanza nao pamoja, basi na kesho tumalize nao pamoja katika mechi yetu ya nne. Kwa hiyo tunawaomba kesho waje tupe sapota, na sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji tunawaahidi ya tutawaangusha, tutahakikisha tunafanya kile kitu kile mwana Simba anahitaji Simba ifanye.